Mvua ni baraka kutoka kwa Muumba kwa ajili ya maisha ya binadamu na viumbe hai duniani. Lakini inapozidi kupita kipimo, wakati mwingine huleta madhara ikiwemo maafa katika maeneo mbalimbali nchini. Waswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone. Watu wengi wamekuwa wakiutumia msemo huu katika namna wapendavyo, ambapo nyakati za msimu wa mvua baadhi ya wananchi wasiojali afya za wengine wamekuwa wakitiririsha maji taka majumbani mwao, wakiamini maji hayo yatakwenda na maji ya mvua. Wakati mwingine imani hiyo haizai matunda. Katika kujali maisha na afya za wakazi wa jiji la Arusha, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Magufuli ikaanzisha ujenzi wa mradi wa maji safi wa zaidi ya shilingi bilioni 520, ambao ndani yake inajenga mradi wa kisasa wa maji taka unaotajwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 78, mradi wenye jumla ya mabwawa 18 ya kisasa. Mradi ukiendelea kutekelezwa, hali ya huduma ya maji taka Arusha ipoje kwa sasa?
Hali ya huduma maji taka kwa jiji la Arusha si shwari sana, kwa sababu tulikuwa tunategemea bwawa moja la hapo daraja mbili. Sasa inakuwa bei inakuwa ni tofauti tofauti, maana unapigwa bei yoyote, wanakuangalia jinsi ulivyo. Wanakuangalia jinsi ulivyo, unakwenda kuongea nao wanakuchaji bei yoyote.
Achilia mbali watu wa majumbani, umewaza kuhusu watoa huduma za vyoo vya umma maeneo ya mikusanyiko, mahotelini je? Lalashe Lomai na Razaki Kasimu wanatupitisha kwenye fikra hizo.
Kuhusiana na uzoaji wa maji taka, kwa kweli hamna bei elekezi, yaani bei inayohusu maximum ya kujua labda hapa ni 50 60. Jinsi utakavyoenda ndio jinsi utakavyochajiwa. Haina bei reality ya kusema labda maji taka kuzoa ni laki. Unaweza ukamuita akakwambia 50,000, 80,000, nategemea na utakayemuita.
Kutokana na gharama sasa hivi ziko juu sana. Kwa mfano kama mazingira tunayofanyia ya kazi, choo cha kulipia ni bei ghali sana, choo haja ndogo haja kubwa hivi ni 300, umeona. Kwa wakati kipindi cha nyuma ilikuwa gharama yake ni shilingi 100, umeona. Kwa hiyo kama huu mradi ukikamilika utasaidia sana, kwa sababu zile gharama zitapungua kwa kiasi fulani.
Kufahamu mengi kuhusu shughuli za huduma ya maji taka ndani ya jiji hili la Arusha, nimefika katika ofisi za Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira AUSA na kuzungumza na mhandisi wa mtandao wa maji safi na maji taka Michael Semba.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha inajihusisha na utoaji wa huduma ya maji safi na huduma ya maji taka kwa wateja wanaonufaika na huduma hizo. Maji taka ndo sehemu ambayo tumewafikia wateja kwa kiwango kidogo ukilinganisha na maji safi. Kwa sasa tunawafikia wateja kwa kiwango cha 7.6% na upande wa maji safi tunawafikia wateja karibu 50%. Kwa hiyo tunaona kwamba bado tuna kazi kubwa ya kuwafikia wateja ili tuweze kuwapatia huduma hiyo ya maji taka. Mwanzo kabisa kwa historia, mji wa Arusha ulikuwa ni manispaa. Kwa hiyo mtandao uliokuwepo wa maji taka ulikuwa ni mtandao uliokuwa unahusisha kutoa huduma kwa wateja wa manispaa kabla haijawa jiji. Sasa kulingana na mabadiliko na taratibu za maisha ya kila siku, unakuta kuna mabadiliko ambayo yanafanya mji ubadilike kwenda kwenye sehemu iliyoboreshwa zaidi ili kutoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo baadaye mtandao uliokuwepo wa maji taka Ulikuwa ni mtandao unaotoa huduma kwenye manispaa peke yake. Kwa hiyo tulivyobadilisha sasa kutoka manispaa kwenda jiji, bado huduma ilitakiwa itolewe kwenye jiji. Kwa hiyo kama kipindi hicho tulikuwa tunawafikia wateja kwa 20%, basi mipaka ya jiji ikiongezeka, ina maana mnatakiwa mtoe huduma kwenye eneo lote la jiji. Kwa hiyo tulishuka sana kwenye upatikanaji wa huduma kwenye eneo la jiji, tukawa tuko kwenye 7.6%.
Utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji safi na maji taka kwa jiji la Arusha unatazamiwa kuboresha zaidi huduma ya maji taka kulingana na maendeleo ya ukuaji wa jiji hilo, kama anavyoeleza Mhandisi Michael.
Serikali iliona sasa kuna uhitaji wa kuongeza huduma ili kuendana na hali ya jiji. Kwa hiyo tukawa tumepata mradi mkubwa wa bilioni 520 ambao unahusisha uboreshaji wa huduma ya maji safi na uboreshaji wa huduma ya maji taka kwa wateja wa jiji la Arusha. Tukapata huo mradi mkubwa ambao ulihusisha kujenga kwanza uboreshaji wa mtandao uliokuwepo. Uboreshaji wa mtandao uliokuwepo kwa sababu mtandao wa zamani ulikuwa una mabomba yenye vipenyo vidogo. Kwa hiyo sasa tulichokifanya tuliboresha kwa kuweka mabomba yenye vipenyo vikubwa, tunasema upsizing. Pamoja na uboreshaji huo pia tuliweza kwenda mpaka kwenye maeneo ambayo sasa hayajafikiwa kabisa kwa kujenga mtandao mpya kwenye maeneo hayo, pamoja na ujenzi wa mabwawa makubwa ya kutibu maji taka, kwa sababu mabwawa ya sasa yaliyopo hayakidhi viwango vya kutibu maji yanayozalishwa kwa sasa, kwa sababu ni maji mengi yanayozalishwa. Kwa hiyo mabwawa yaliyopo hayawezi kuendana na kutibu maji hayo, kwa sababu mabwawa yaliyopo yalikuwa yanatibu maji yaliyokuwa yanahudumia watu wachache waliokuwa kwenye sehemu ya manispaa. Sasa ni jiji, ina maana watu wameongezeka na huduma za watu zimeongezeka na uzalishaji wa maji umekuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo sasa tunaangalia tushuke chini zaidi, tuwachukue watu ambao wako chini zaidi tuweze kuwahudumia, kwa sababu mtandao uliopo unahudumia watu kwa maji yanayotiririka tu bila kuyapampu, yani kuyasukuma kwa nguvu fulani, aidha ya kutumia umeme au pampu. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa tumeendelea na huo mradi, kwa sababu tulikuwa tunawafikia watu kwa 7.6%, tageti yetu ya huu mradi ni kuwafikia watu kwa 30%. Na tunaendelea, na kama ulivyofika huko chini umeona yale mabwawa tayari yapo mabwawa 18.
Upatikanaji wa huduma ya uhakika ya maji taka ni jambo moja, lakini gharama halisi za huduma hiyo kuwa rafiki ni jambo jingine muhimu linalofikiriwa na walio wengi.
Kwa upande wa maji taka pia mamlaka inajitahidi kuondoa maji taka kwenye maeneo na kuyapeleka kwenye mabwawa ya maji taka yaliyoandaliwa tayari ili yaweze kutumika kwa mahitaji mengine kama ya kilimo na mambo mengine ambayo yanahitajika. Kwa hiyo mamlaka inafanya jitihada hizo pia kuondoa maji taka ili kuepusha magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa na maji machafu, ambapo gharama zake ni shilingi 375 kwa lita moja kwa mita moja ya ujazo, sawa na lita 1000. Pia tuna magari ya kubeba maji taka, yani yananyonya yale maji taka yanapeleka kule kunakohusika. Kwa hiyo kuna gari linalochukua lita 5000 na jingine lita 10,000. Inategemea na wewe mahitaji yako yatakuwa ni kiasi gani. Kwenye huduma ya maji taka bado kidogo mtandao haujasambaa vya kutosha. Kwa hiyo jitihada napo zinaendelea, lakini sasa inafidiwa sasa kwa sababu mtandao Au kutandazwa vya kutosha, unasaidiwa na haya magari ya kunyonya maji taka na kuyapeleka mahali yanakohusika. Ila siku zijazo tunaendelea pia kuboresha mtandao wa maji taka uwe na coverage kubwa, yani uwe na sehemu kubwa ya kuwahudumia wananchi.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Priscilla Sekiete ni miongoni mwa wakinamama wachache wachakarikaji licha ya urembo wake na shughuli za ususi anazozifanya kila uchao, lakini pia ni miongoni mwa watoa huduma ya maji taka jijini Arusha.
Naenda kwenye mashule, natafuta, naomba kazi sasa, naenda najitambulisha. Kwanza nikifika mahali nikijitambulisha, mi nafanya huduma ya maji taka. Yaani watu kwanza wanashangaa. Yaani wananiambia maji taka, yani mavi kwenye machemba. Naambia yes, nafanya hiyo huduma ya maji taka huku mashuleni, mahospitalini, kwenye mabaa, kwenye mahoteli, kwenye watu binafsi. Basi wanashangaa, wananiambia acha contact na acha contact. Natembea natembea sehemu kadha, nikiwa na oda saluni narudi ofisini. Kwa hiyo ilikuwa nikipigiwa simu saa yoyote, dada, nimepata namba yako hapa, ulikuja ukaacha namba, unafanya huduma ya maji taka. Naweza kupata hiyo huduma sasa hivi? Nawaambia ndio, huduma inapatikana. Natoka mimi, situmi mtu, situmi kijana akafanya ile kazi. Naondoka mimi mwenyewe, nabeba vifaa, tunaingia kwenye ile gari ya kubeba maji taka, tunabebana huko mbele na wanaume, tunaingia mzigoni. Tukifika kule tunafanya kazi. Yaani sisi nyinyi mtakuwa mnasikia ni harufu mbaya, lakini sisi kwetu ni kama perfume. Tunapiga kazi yetu vizuri, tunanyonya maji taka na tunasafisha, tunaacha mazingira masafi nyumbani kwa mtu. Kila niliyemfanyia hiyo kazi, yani alisifia naifanya hiyo kazi kwa usafi kuliko ambavyo wale wanatumaga vijana waende wenyewe.
Lewis Nzali ni meneja wa Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC kanda ya Kaskazini. Anasema kwa kiasi kikubwa NEMC imehusika katika kuhakikisha mradi wa maji taka unakuwa rafiki wa mazingira.
Maji taka kila mji kuna taasisi au una chombo ambacho kinasimamia. Kwa mfano hapa kuna AUSA Arusha, kuna mamlaka ambazo zinatakiwa kusimamia. Kwa hata kwenye maji taka kuna taasisi ambayo inasimamia. Ila sasa inapokuja kuwa wao wameshindwa kusimamia, wao wameshindwa kutekeleza wajibu wao, NEMC ndio inapokuja kuhakikisha kuwa lazima, kwa kuwa wasipoweza kusimamia inabidi kutakuwa na uchafuzi wa mazingira. Sisi hapo ndo tunapokuja. Lakini tumekuwa tukifanya nao kazi pamoja, na pale tunaposikia kuwa kuna shida mahali fulani ya kimazingira, tunakwenda tunachukua hatua zinazostahili.
Ni dhahiri kuwa kukamilika kwa mradi huu kunaibua matarajio mapya kwa wakazi wa jiji la Arusha.
Utaratibu wa maji taka, gharama ya maji taka ilikuwa iko juu kidogo, kwa mfano kama kuvuta maji ilikuwa ni 80,000 kwa jiji letu, lakini sasa hivi huu mradi ulivyoanzishwa huu ni mzuri sana, make mabomba yetu ya nyumbani yataunganishwa na mradi huu, kwa hiyo gharama zitashuka kidogo na maisha yatakuwa ni mazuri. Na kwa upande wa mjini choo ilikuwa ni shilingi 300, lakini mradi huu kuunganishwa, hata wasimamizi wa vyoo vya stendi na mijini gharama zitashuka.